Unajua kila mtu ana maono yake, sawa eh? Kwani wakati mimi mwaka jana na uwataki uongozi, mimi nimewapa vipimo, sawa. Mimi mwaka jana si ndio mpaka nikaingia ndani kwa sababu ya uongozi wa Simba. Siingia kwa Central pale siku tatu nimekaa ndani kwa sababu ya uongozi huu. Lakini wao walikuwa wanasemaje? Kwamba mimi naibomoa nini? Naibomoa timu, si upo utulivu nini? Uongozi.
Wanasema msimu huu umepewa fungu tayari.
Umeelewa? Sijui umeelewa? Lakini je, tuangalie makosa ya mwaka jana. Mwaka huu mimi nimeangalia makosa nimepima makosa ya mwaka jana na maboresho waliofanya uongozi mwaka jana mpaka mwaka huu timu imefika wapi. Kwa mimi nimeweka kwenye mizani makosa waliyofanya viongozi mwaka jana yanalingana na mwaka huu.
Jibi wao wanasema msimu huu umekula fungu.
Umeelewa? Ngoja subiri. Subiri. Mwaka jana Simba imeshika nafasi ya 3 kwenye ligi. Huyo mtani ametupiga mara mbili goli 7. Mwaka huu mtani ametupiga mara mbili hivyo hivyo, lakini goli ngapi? 3. Tena unaona timu kabisa inadhulumiwa. Si umeelewa? Lakini mwaka jana tumefungwa 7 na mtani. Umeelewa? Tumeshika nafasi ya 3, mwaka huu tumeshika nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Kimataifa tumetolewa robo finali, tumepigwa nje ndani klabu bingwa. Mwaka huu tumefika finali kombe la CAF la shirikisho. Si umeelewa? Sasa wapi pazito hapo?
Msimu huu
Ina maana msimu huu tumefanikiwa. Umeelewa? Mwaka jana tumeletewa wachezaji wanatoka nyumbani. Kina Bakari Sali, kina Sawadogo, si kina nani, kina nani. Wazee kina Saido, si kina nani. Kina Chama washazeeka lakini wameng'ang'aniwa. Mwaka huu tumeletewa watoto wadogo. Tumeletewa kina Jinchazao amekuwa mfungaji bora na anakuwa MVP. Tumeletewa Kamara ambaye amefungwa ndio golikipa ambaye mpaka sasa hivi ndio golikipa bora.
Ana clean sheet nyingi zaidi.
Ana clean sheet nyingi. Sasa uongozi wewe unaupa mazambi gani?
Mnyonge mnyongeni haki yake mpe.
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kiongozi bora au determined kwa kutumia mechi moja tu. Ndio sasa sana wachambuzi wanampa Pacome uwe MVP kwa sababu ya mechi moja tu ya dabi. Sasa huo utakuwa mpira kweli?
Wengine wamekwenda mbali na kusema kwamba sera aliyoingia nayo ya kusema ataifunga Yanga kashindwa.
Umeelewa? Si umeelewa? Kwani Mangungu hajaifunga Yanga? Yaani nyinyi waandishi wa habari ndio mnashindwa kuelimisha watu. Mangungu alivyosema nitaifunga Yanga. Kwani Kigoma ile finali Yanga anafungwa 1-0, goli anafunga Tadeo Lwanga. Kiongozi alikuwa nani? Si Mangungu. Yanga anafungwa 2-0. Tunatoka tu kwenye uchaguzi Yanga anafungwa chuma 2. Goli la kwanza anafunga Inonga, la pili anafunga Kibu Denis mkandaji mashine. Kwani mwenyekiti alikuwa nani? Sasa wewe unasemaje Mangungu amfungi Yanga? Mangungu na engineer mpaka sasa hivi. Na haya, ngao ya hisani ya Tanga kiongozi alikuwa nani?
Mangungu.
Mangungu na engineer wamecheza mechi ngapi? Mechi takriban kama 9 mpaka sasa hivi. Yanga kashinda mechi 6, Simba ameshinda mechi 3. Mechi 10, sare 1. Kwa mpaka sasa hivi engineer amemshinda Mangungu mechi 2. Sasa wewe unasemaje Mangungu eti hajawahi kuifunga Yanga? Anakwambia eti Mangungu kwenye uchaguzi alituambia kwamba ataifunga Yanga. Sasa memory yako kama ndogo, omba upunguziwe. Ndio maana unaitwa GB 128, MB 128. Umeelewa? Sio GB, MB 128. Mimi ndo namuita Mandawa na yule mwenzie nani? Nani Mnandi, watu wale. GB zao wale ni 128 MB.
MB
Kwa hiyo hafikii hata GB yangu moja. Mimi naweka mizani napima. Mimi mwaka jana nimeuataki uongozi mpaka umenipeleka jela. Kwa sababu gani? Ulifanya maovu mengi. Na nilikuwa naongea vitu vya msingi ambavyo tayari mpaka serikali wamekuja wamefanyia kazi. Ukomo wa wanachama umekufa Simba kwa sababu yangu mimi. Baada ya kudai kwa nini hamtaki kusajili wanachama wapya? Mimi lazima wote tu tuwe na mtazamo mmoja kwamba viongozi hawafai. Alafu kiongozi mwenyewe mnamwataki mmoja tu, Mangungu.
wanasema kaua matawi, matawi hayana nguvu.
Umeelewa? Matawi wameaua wenyewe. Kwani Mangungu ndo kapeleka mafriji kwenye matawi watu wauze soda au wauze nani mavyakula? Tawi la mpira mimi ninachojua watu wanakunywa kahawa, kashata, tangawizi. Watu wanadiscuss masuala ya mpira muda wote. Watu wanacheza draft, watu wanacheza michezo ya aina mbalimbali. Lakini leo ukienda kwenye matawi, hawa viongozi wa matawi wamefungua miradi kwenye matawi. Wewe umeona hapa kuna mradi hapa?
Hakuna.
Hapa nipo GB naelewa nini maana ya tawi. Hapa hakuna mradi.
Si umeelewa?
Bibi, kuna kauli
Kwa hiyo ukipima mizani ya uongozi wa mwaka jana ulichokifanya na mwaka huu, uongozi wa mwaka huu huwezi ukaugusa. Ule ulishia robo finali tena kwa kudhalilishwa nje ndani na nesho. Uongozi huu ngoma imefika finali, imemaliza mashindano na Berkane, tena tumezulumiwa ndo tumelikosa kombe. Umeelewa? Uongozi ule timu imeenda shirikisho. Uongozi huu timu imeshika nafasi ya tatu imeenda shirikisho. Uongozi huu timu imeenda imefika finali na imeshika nafasi ya pili, tunaenda klabu bingwa. Sasa wewe unauataki vipi uongozi? Uongozi umetoa kipa bora, uongozi umetoa MVP, uongozi umetoa mfungaji bora. Mechi moja tu Yanga mwaka jana katuzidi point 15. Mwaka huu mechi point moja finali inachezwa. Sasa wewe bado uongozi unauataki. Ndio maana nikakwambia hawa ni MB 128.
Sio GB.
Alafu wasitaki watuunganishe watugombanishe na uongozi. Wale wameshikwa, kuna baadhi ya watu ambao washaharibu kwenye klabu ya Simba, wanachama wao huko hatarini. Ndio wanataka na wenzao tuungane wote tuharibikiwe.
Kama nani?
Umeelewa? Hadi Simba na mwenzie Dr. Mo. Wao wameshaharibu, washapoa mabarua. Unajua ukishapoa barua wewe tayari ushaingia kwenye nini? Black book. Sasa wao washaingia kwenye black book, wanataka wachukue na wengine tuingie umo umo. Mimi huwa na mara nyingi nafuata serikali yangu ya kichwa. Na huwa nafanya nini? Nafanya research. Hapa kuna nini? Ndio niongee. Sio uniforce eti hapa angeongea jibi niongee nini? Wewe ongea wewe kama wewe mtazamo wako. Umeelewa? Kwa hiyo vichwa vyao ni vidogo. Hawajui kupima mwaka jana kilikuwaje, washasahau. Mwaka huu ulikuwa. Wewe unasema Mangungu eti alisema kwamba atamfunga Yanga. Ah, na engineer kule anakwambia nitamfunga Simba. Kwa hiyo na engineer kule Mangungu akiwa anamfunga engineer tu naye afukuzwe. Hakuna mpira wa hivyo. Real Madrid sasa hivi anafungwa mechi ya 5. Real Madrid kafungwa mechi ngapi na Barcelona? Mfululizo.
4.
Mechi 4. Umesikia kafukuzwa? Perez kafukuzwa. Kocha kafukuzwa.
Amna.
Wachezaji wametukanwa, wameambiwa hawafai. Tuache ujinga, yani tuangalie mpira duniani watu wanaendaje. Kwani ile sio dabi ile? Si El Clasico ile, wanaelewa maana neno El Clasico. El Clasico maana yake ni kitu cha nyazi ya juu kuliko dabi yako hii. Sasa haya Real Madrid na Simba ipi kubwa?
Madrid.
Madrid kachapigwa mechi 4 mfululizo na Barcelona. Tena wana Mbappe wale, wana Vinicius Junior, wachezaji wenye gharama kubwa duniani. Na akapigwa mechi hizi.
Kwa hiyo wanapotosha.
Sasa wewe nani? Manchester kachapigwa mechi 5 na Liverpool. Kwa hiyo wafukuze.
Kwa hiyo wanapotosha umma sasa.
Wanapotosha umma, hawajui mpira. Watu wametoka, sio wametoka mapolini, sio wapi. Wanaongea ujinga ujinga tu. Unakaa mpaka unataja watu eti GB 64 GB. Nimesikiliza jana clip yake yule mtoto na nitamtafuta. Umeelewa?
Nani wewe? Katika
Na sasa tuone, ngoja nikwambie. Mimi ninaamini Mangungu tupo naye. Na tutaanza msimu tupo naye. Tutaonana kwenye nini? Kwenye hamasa. Ndio tutakapoanza kukimbizana kwenye hamasa. Maana ukija wewe unatakiwa ususe sasa kama unavyoconvince watu wasuse. Tukikuona sasa manake wewe ni mgomvi wetu. Wewe jitoe sasa Simba mpaka Mangungu aondoke wewe ndio urudi. Umeelewa? Lakini kiuhalisia swala la kufungwa mara 5. Real Madrid kafungwa mara 4 mpaka sasa hivi. Timu kubwa duniani ndo bingwa kihistoria wa kombe la UEFA. Umeelewa? Kafungwa mara ngapi? Manchester timu kubwa ndo timu tajiri duniani kafungwa mara 5 na Liverpool, dabi hizo zote. Pumbavu ID. Ah, twende Italy. AC Milan, Inter Milan na AC Milan. AC Milan mpaka Inter Milan mpaka sasa hivi kashapigwa mechi 4. Umeelewa? Monaco na PSG. Monaco kashapigwa mechi 7 mfululizo. Bayern Munich na Dortmund, Dortmund kashafungwa mechi 9. Mechi 9 Dortmund na Bayern Munich kule.
Kwa hiyo sio ajabu.
Mpaka sasa hivi dabi imefanya nini? Imepoteza nguvu kati ya Dortmund na Bayern Munich. Sasa hivi imehamia Bayer Leverkusen na Bayern Munich. Ndio mechi ya upinzani. Dortmund kapigwa mechi 9. Sasa we nani?
Hii sio ajabu kwa hiyo.
Eh? We nani? Wala chafungwa na Liverpool dabi 14. Mpaka sasa hivi hajawahi kupata matokeo na Liverpool yule.
Mechi 14.
Nani dabi wale? Wale mtaa, yani hapa na machinga pale. Sasa wewe rafiki yangu mpira wa dunia ufuatilii. Yaani unaona hatari eti Simba ikifungwa na Yanga mara 5. 2000 mpaka 2008 Yanga anapigwa tu.
Pasa sikaongea juzi hapa. Sisi tukiongea na wananua miji bisinande muongo. Pasa ameongea juzi hapa. 2000 mpaka 2008 Yanga kapigwa mara 8. Bado hajalipa. Ukiwataki uongozi mzima, sio mtu mmoja. Kama ulimpigia simu ukamwomba hela ya kula akakunyima, naye hana, ni binadamu.
Katika hili JB unasimama na Mangungu mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho, sio Mangungu, nasimama na uongozi wa Simba. Umeelewa? Wanamuonea tu yule mzee. Simba inaendeshwa na nini? Inaendeshwa na bodi. Sio timu ya kiuniuni. Simba hatuko sisi kama wenzetu huku. Kajitu kamoja tu kanasimama kakiongea ndo hivyo hivyo. Simba kuna bodi, Mangungu ana kauli mpaka aingie kwenye bodi. Akishakuwa kwenye bodi tayari yeye anakuwa ni mjumbe. Anayeongea ni nani? Mwenyekiti wa bodi, naye mwenyekiti wa bodi ana wajumbe wanampigia kura za veto. Ndio maana Simba hakuna ujinga ujinga. Si kudaiwa FIFA, si nani anadai, mchezaji gani anadai, hakuna hicho kitu. Na tuachie kelele kelele, hatutaki kelele. Viongozi wache waandae timu, watutengenezee timu iliyokuwa bora. Sio anatutetea ujinga kwa sababu ligi ya mwakani ina userious. Azam umemwona kamleta Ibenge hapo, unaona kila jambo lake huyo.
Na Manula ameenda.
Una na Manula amekwenda kule. Hapo bado unapiga piga kelele tu. Wao akisusa wakae pembeni. Sio lazima upende Simba. Hama! Watu wanabadili dini. Who are you by the way? Hama timu. Kwani Azam ule? Nenda Azam kule. Chifu sule alikuwa Yanga kamia Azam. Kuna yule Yanga nani si marehemu ule Saliami Azam. Nenda nawe Azam Mandawa si mnani. Kwanza Mnandi unakambagala huko huko Chamazi. Nenda Azam. Kwani lazima uje kupenda timu ya Ilala huko? Nenda huko huko. Na tupigia pigia kelele hapo, uongozi hautulii, kazi kelele kelele tu. Sasa hatuhitaji, fuateni katiba. Kama unataka kukaa Simba, Simba ni timu ya wasomi, hatuhitaji kelele. Huku tunafuata katiba tu. Utaki nenda timu ya kwenu, kila mtu apende timu ya wilaya yake. Nenda huko Mbagala kwenu.
Kama hatakiwi tukutane kwenye mkutano.
Tukutane kwenye mkutano, kwani uchaguzi si kesho kutwa tu? Kwani sikabakisha muhuri mmoja kama wewe kweli sio mnafiki? Mnaombaomba visenti viongozi wakikunyimeni tayari kelele kelele. Wewe ulitaka upelekwe Moroko, Moroko, Moroko mchezo wewe. Moroko karibuni milioni 5 kila mtu mmoja. Wewe unataka upelekwe Moroko. Fanya kazi, tafuta hela.
Maliza na hili hapa. Ahmed Ally alijaribu kuwatuliza mashabiki lakini baadhi wameonekana kumpinga.
Alafu anashindwa kumheshimu hata mkuu wa wasemaji. Yule ndio main influencer wa Simba. Wewe tukao tukusikiliza mmoja tu. Wewe unakaa toa Ahmed Ally tusamee, kwa hili tuache. Wewe Ahmed Ally mwacheni kabisa msemaji wetu. Timu inapopata tabu ikipotea sisi ndio na kina Ahmed Ally tunafanya kazi ya kuwatuliza mashabiki. Ni watoto wadogo, kimechi kimoja tayari kelele kibao. Simba kafungwa mechi ngapi msimu huu? Yaani timu imepoteza mechi mbili tu, tena kwa dhuluma. Mechi ya kwanza tumedhulumiwa na Kayoko, mechi ya pili tumelazimishwa tukacheza. Hapo una Simba hajafungwa msimu huu. Unakaa viongozi unapiga piga kelele kelele tu. Eti Ahmed Ally tusamee, Ahmed Ally. Wewe unamjua Ahmed Ally vizuri wewe. Watu kama hao Ahmed Ally nao unafukuzilia mbali, siku akija kwenye hamasa, fukuzilia mbali. Tuache na teams. Hapa sasa tutaonana kwenye hamasa, hapo ndo tutajuana siku hiyo.
Jibi, shukrani sana.
Na mkome kutajataja majina yetu kwenye nani? Kwenye clip zenu ili mpate follow.